Na mmoja kutoka kijiji cha Mburi, kaunti ya Kirinyaga, ameaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuteketea kiasi cha kutotambulika katika kisa kinachodhaniwa kuwa ni moto uliowashwa na mkewe ambaye alimfungia kwenye nyumba na kutoroka. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Quinto Wafula, wakazi wamekashifu vikali matumizi ya pombe haramu wakisema kuwa ndicho chanzo cha maafa hayo.
Hili ndilo gofu la nyumba ya marehemu Nyaga baada ya moto uliozuka na kusababisha maafa usiku wa kuamkia hii leo. Kulingana na wakazi, Nyaga na mkewe wamekuwa waraibu wa pombe haramu, huku familia yao ikiwa na misukosuko ambayo imekuwa ikisababisha ugomvi kila kuchao, na hapo jana baada ya kurejea kutoka Mangweni ndipo kisa hiki kilitokea.
Mwenye alioa alikuwa anakunywa, so walikuwa wanapika na wanakunywa na wanaenda wanakunywa na huko chini, alafu wanarudi huko wanaanza kugombana na wanapigana.
Mkewe Nyaga anadaiwa kusababisha moto huo na kisha kumfungia mwenda zake ndani ya nyumba na kupelekea kufariki kwake.
Tunashuku kwa sababu tunaona mahali Nyaga alikuwa ameanguka ni kwa mlango, na hapo kwa mlango alikuwa na nyundo. So ni kama mtu ambaye alilala usiku na mwingine akafunga nje, hii mambo ikafanyika.
Wakazi sasa wamelaani kisa hicho huku wakidai kuwa uraibu wa pombe haramu umeendelea kuwa donda sugu katika eneo hilo na kusababisha familia nyingi kusambaratika.
Tufanye demonstration, tuseme hiyo pombe area hii ikwishe, kwa sababu inaharibu watoto wetu, vijana wetu.
Ili serikali ituunge mkono tumalize hii mambo ya pombe. Juu pombe ndio imeleta hii madhara yo, imeleta madhara yote.
Isitoshe, wameapa kushirikiana na asasi husika katika kupiga vita biashara ya kileo hicho wanachosema kinarudisha nyuma ustawi wa jamii yao, huku wakiomba uchunguzi wa haraka kufanyika.
Kuna familia nyingi sana zimeumia juu ya hii pombe. Mimi siwezi kama mheshimiwa wa hii area kuruhusu familia zingine sianze kilio kwa watu wao wamekufa juu ya hizi po.
Tafadhalini, embu kwanza huyo bibi yake achunguzwe juu huyo ndiye anajua kwa nini kama alikuwa huku, mbona alitoka huku kwake? Si angekuwa hapa kama walikuwa na yeye wanakunywa na yeye huko chini Mburi, na sasa alikunja na akarudi, kwani alienda wapi?
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.